Madhumuni ya hadithi yangu inakujia hapa. Mimi raia nimeoa askari, lakini kwangu sina amani. Nikitoka kazini, kitu ya kwanza kuchukuliwa, we lete simu. Simu kama iko na password, toa. Inaangaliwa, hey, huyu uliongea na yeye dakika 5, mlikuwa mnasema nini? Inabidi najieleza. Hizi ujumbe mbona haziko, ni ile niliona juzi ndio bado ziko hapa, zingine zinaingia na unafuta. Roho yangu ikaanza kufikiria, sasa mbona hivi? Wakati naenda kumposa nyumbani, aliambiwa wewe ni askari ndio, lakini crown ya askari acha kwa mlango nje. Ukiingia kwa nyumba wewe ni mke, mambo yako ya askari achia nje kule. Hilo neno aliambiwa na babake, na hata kuna pasta mmoja alikuwa anamwambia hili neno na anaitika, lakini mambo yamegeuka. Mbona? Pole. Mbona hivi? Mimi simu yangu tukiwa na yeye kwa nyumba ikikereza, yeye mwenyewe anakimbia kwenda kupokea. Ni nani na unataka nini na unamtakia nini? Sasa ndio nitakuja niletewe simu, fulani fulani ni anaongea kwa simu. Mambo kama haya yalianza kunikera mpaka kwangu nilikuwa kama mahabusu, ambapo mimi nikitoka kazini niingie kwa nyumba, unaweza ulizwa, juzi ulikuja saa fulani, mbona leo umekuja umechelewa? Niambia, sikiza my dear, Nairobi yana mambo mengi. Juzi kama niliingia mapema, pengine haikuwa mlolongo ya magari wapi barabarani, lakini leo kulikuwa na mlolongo mahali fulani, traffic jam kibao hapa na pale, ndio sababu ilibidi nijieleze ndio niwe na amani kwa hii nyumba. Mambo yaliendelea hivyo.
Huu ni mwaka wa kwanza, wa pili, au alianza kufanya hivi after how long?
Hizi vituko zimeanza saa hizi, tumeingia mwaka wa 3 tukiwa pamoja.
Je, mwaka wa kwanza ilikuwaje? Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza ilikuwa nzuri sababu wajua nini, mwanamke wakati umemuoa hutajua njia, yani kando nyingine huwezi ukajua, sababu anataka akuje ashike mizizi.
Yes.
Wakati ameshika mizizi, anajua basi ameshika territory, anajua sasa mimi hapa ni mimi na ni mimi mimi.
Yes.
Alikuwa hana neno, alikuwa mwanamke mzuri tu. Sasa yale mambo yanaanza kuwa mabaya ikifika miaka ya 3. Wakati huo kwa nyumba yangu ameleta madada zake watatu, tuko nao kwa hii nyumba. Mimi ndio mwanaume peke yangu. Ako na madada zake watatu hapa, wote wanakaa kwangu, wote wanakula mfuko yangu. Yeye kuna hela alikopa kwa polisi sako, akajengea wazazi wake nyumba. Hapa ni nzuri, si mbaya, sababu wazazi wakikaa kwa nyumba nzuri baraka yanakuja.
Kabisa.
Sasa hakukuwa na hiyo mshahara kubwa, mshahara ilikuwa inakuja kidogo sana. Sasa mimi hapa kwangu nalipa nyumba, pesa yale yanakuliwa hapa ni ya mfuko yangu, silalamiki hiyo, sababu hawa ni mashemeji wanakaa kwangu, mimi nini nawalisha. Mpaka yule anafuata nyuma yake akaolewa akiwa hapa kwangu, wa pili akaolewa akiwa hapa kwangu. Kulikuwa na huyu mdogo wa tatu, naweza sema ni shemeji mbaya zaidi.